Nataka nikuchane kwamba Wakabet ndo betting company kutoka Tanzania ambao vijana wengi sana wameshafaidika nao kwa kupiga mtonyo mrefu Dane. Na sasa hivi ukijisajili tunapata bonus ya 100% kutoka Wakabet, na hii ni karibu pamoja na Teleza bonus. Ingia sehemu ya kujisajili pale kama unatumia app ya Wakabet, lakini pia kwenye Google andika www.waka.bet, tengeneza channel yako pale kwa kuandika jina lako, nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Baada ya hapo utaingiza key code ambayo ni EATV. Don't forget ni EATV. Ukishaingiza hiyo key code basi utakuwa umepata ile bonus ya 100% ya karibu pamoja na Teleza. Mpaka milioni 69 za Kitanzania unaweza kuwa unazishinda kutoka Wakabet. Cha kufanya ni wewe tu kuicheza, lakini pia kujisajili kama jinsi ambavyo watu wengine wamefanya. That's Wakabet. Ni time ya eNewz Big Stories, na story ya kwanza ni kuhusu Nuh Mziwanda. Amen, amen. Jamaa anasema kwamba kupotea kwake kwa muziki au kukaa kimya kidogo kulitokana na kuachiwa mtoto na aliyekuwa mkewe, namzungumzia Nawali. Hey, Nawali sasa hivi ana familia nyingine, lakini pia ana mtoto mwingine. Nuh Mziwanda aliachiwa mtoto wa miaka 2 na miezi 6 ambaye sasa hivi yuko kivule kwa mamake kwenye nyumba ya Nuh Mziwanda ambayo aliijenga kule. Kwa hiyo for now yuko free, na ndio maana ameamua kutoa wimbo mpya kutoka Last Born Records. Ana msanii wake ambaye amefanya naye hiyo single mpya, lakini pia kwenye muziki ndo mazima nao, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Das Nuh Mziwanda kupitia eNewz.
Ah, yeah, mtoto of course nipo naye, naishi yeah, naishi naye mwanangu, yeah, bila mama yake, lakini mamake mara nyingi akimmiss mtoto anakuja namchukua nakaa naye siku 2 siku 3, wana have fun, watanitumia picha labda wako beach wako wapi, afu anakuja namrudisha, sababu nao sasa hivi pia ana family, umeelewa, ana maisha yake sasa hivi, ana mtoto pia mwingine amejifungua juzi tu, umeelewa.
Kwamba unalea, unaishi naye bila mamake.
Kwa hiyo I don't know, ila mimi yeah, ana mtoto mwingine.
Una maana ameolewa, lakini ana mtoto mwingine wa pili.
Kwa hiyo tumebaki washikaji, tunalea tu mtoto wetu Anya. Kwa akimmiss mtoto wake yule ni mwanae, anakuja anamchukua, wanacheza cheza, then anakuja namrudisha kwa bibi yake ambapo mimi nakaa. Mimi sasa hivi jua mimi nakaa na mimi na mama yangu.
Umehamia ile nyumba yetu ile, umeshahamia
Kule anaishi mama straight yeye, umeelewa, na mjukuu wake, lakini mimi nakuwa nafanya mitikasi yangu, na mimi mitikasi yangu mingi ni mjini, siwezi kwenda kukaa kivule.
na mjukuu wake.
Kwa hiyo nafanyaga mitikasi yangu mara nyingi nakopo nashinda sana studio kwangu pale, nikimaliza kazi zangu naona hapa nimemaliza, labda nilikuwa nataka kurekodi ngoma moja itachukua siku 3 siku 2, nitashinda studio, nitahustle, nitafanya kile kitu hadi kikamilike. Baada hapo narudi zangu nyumbani napumzika labda mwezi, umeelewa, alafu narudi tena kwenye kazi. Kwa hiyo
So unalea mtoto wako, yupo kwa mama yako
ya nalea mtoto wangu ya yupo kwa mamangu, kwa tunaishi mimi, Anya pamoja na bibi yake na mfanyakazi wa ndani.
na uko cool kabisa.
Yaani mimi niko poa na nina furaha kabisa na ninashukuru sana Mungu sababu ni kitu ambacho nilikuwa namuomba sana Mungu mwanangu niweze kuishi naye. Ni mtu ambaye sasa hivi namwangalia sana. Sababu sina wa kumwangalia tena mwingine. Sababu sina mahusiano kusema yako permanent sana kusema nitakuwa na girlfriend au mpenzi ambaye nitakuwa namwangalia sana, hapana. Mimi wa kumwangalia sasa hivi ni mtoto wangu sababu ni mtoto wa kike anahitaji malezi mazuri ili hata baadaye asiweze kuja kupata vishawishi na vitu vingine vya tofauti. Ndio maana nilikuwa na fight niweze kuishi naye.
Ndio maana wadau wakasema mtoto anamkeep sana Nuh Mziwanda, yani yuko busy na mtoto kuliko kazi.
Yeah, of course hiyo siwezi kukataa, ilikopo iko hivyo, lakini sasa hivi vitu vimesettle. Unajua vitu vimesettle, kwa hiyo hakuna jinsi. Kwa hiyo kazi inabidi zitoke, kama hivi tumeachia project mpya na project zingine zinaendelea kutoka.
Yeah. Anya ana miaka mingapi sasa hivi umri wake?
Ana mwaka mmoja na miezi 6, ana miaka 2 na miezi 6.
So yuko comfortable kukaa bila mamake, hakusumbui?
Unajua kwenye maisha sa no way, unajua kuna sababu zilitokea tukaachana na mama yake, umeelewa, ambazo yeye mtoto mdogo hawezi kujua, ila akija kukua ata Google mwenyewe atakuja kujua tatizo nini, umeelewa. Lakini end of the day mtoto ana furaha, umeelewa, anaishi katika mazingira mazuri, mazingira ya dini, umeelewa, Anya anaenda kanisani, anapelekwa na bibi yake, kabatizwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Na wewe umerudi kwenye Ukristo?
hayo mambo tuyaache, hayo mambo ya nyuma.
Sasa mtoto kama amesha nani, okay, mtoto kama kasha anaenda kanisani, na maana baba naye si mtoto anafuata baba. Kwa hiyo na wewe umerudi.
Yeah, of course mimi ni mtoto wa Kikristo, mimi ni Mkristo, yeah, of course mimi ni Mkristo.
Umerudi kwenye dini yako.
Hayo sizungumzii, nishazungumzia sana. Mimi ni Mkristo. Mimi nataka tu watu wajue mimi ni Mkristo. Mimi sio Muslim. Yeah.
Na Nuhu, maisha yako sasa hivi yako clear na mama mtoto na mtoto wako na peace kila mahali.
Kiukweli hatuna noma, hatuna noma.
Na umebless yeye kuendelea na maisha yake.
Yeah. Kabisa, sasa sababu ni mtoto wa kike inabidi naye afanye maisha yake, siwezi mimi kumbana.
I got your feeling, your feeling, your feeling, your feeling, my love, yeah. I got your feeling, your feeling, your